Kuna tatizo hapa Tanzania la biashara nyingi kukosa mifumo ya biashara inayochangia kupata faida. Hali hii husababisha biashara nyingi mpya kutopata faida ya kutosha na hivyo kufilisika muda mfupi tangu zinapoanzishwa. 20% ya biashara mpya hufilisika ndani ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa. 50% ya biashara hufilisika ndani ya miaka 5 tangu kuanzishwa. Na 30% tu ya biashara mpya hudumu zaidi ya miaka 10 na hivyo kuwa biashara endelevu. Video hii inaeleza taratibu 5 za mfumo wa biashara ambao huchangia kupata faida. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie sababu ya biashara kufilisika. Sababu kubwa inayochangia kufilisika kwa biashara nyingi hapa Tanzania ni kuwa huanzishwa bila ya kuwa na misingi imara. Sasa basi, ni misingi ipi ambayo inachangia kuwa na biashara yenye kupata faida na ambayo pia ni endelevu? Misingi imara ya biashara endelevu. Kinachosababisha kuwa na biashara inayopata faida na ambayo ni endelevu ni kutengeneza mfumo wa biashara na kuhakikisha unafanya kazi. Sasa hebu tuangalie mfumo wa biashara. Ukiangalia kwa makini utaona kuwa kwenye kila biashara kuna mkusanyiko wa kazi na majukumu mbalimbali. Mkusanyiko wote huo upo kwa ajili ya kufanikisha kufikia malengo ya biashara ambayo yamewekwa na mmiliki wa biashara. Ili kufikia malengo yaliyowekwa, inashauriwa kutengeneza mfumo wa biashara, kwa Kiingereza wanaita business system, ambao utasaidia kufikia malengo kwa ufanisi mkubwa. Mfumo wa biashara ni muunganiko wa kazi au majukumu mbalimbali katika biashara. Hayo majukumu hupaswa kufanya kazi kwa pamoja kwa madhumuni ya kufikia malengo yaliyowekwa. Mambo matano muhimu katika mfumo wa biashara. Mambo matano ambayo ni muhimu yanayotakiwa kutengeneza mfumo wa biashara wenye tija ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni kuwa na lengo kuu la biashara. Hii ni muhimu kwa mmiliki wa biashara kuwa na lengo kuu la kuanzisha biashara ambalo atatakiwa kulifikia. Namba 2 ni kuigawa biashara katika vitengo vyenye majukumu ya kufikia malengo ya lengo kuu. Ili kufikia lengo kuu la biashara, ni muhimu kuigawa biashara katika vitengo ambavyo vitafanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Tatu ni uhusiano wa vitengo vya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo vya biashara ni lazima viwe na mahusiano kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa lengo kuu la biashara. Bila ya uhusiano baina ya vitengo mbalimbali vya biashara, haitakuwa rahisi kufikia lengo kuu la biashara. Jambo la nne ni utengamano ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo ndani ya biashara lazima vitegemeane kiutendaji ili viweze kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Hakuna kitengo cha biashara ambacho ni muhimu zaidi kuliko kingine, na hakiwezi peke yake kufanikisha lengo kuu la biashara bila kutegemea vitengo vingine vya biashara. Na jambo la tano ni muungano wa vitengo ndani ya biashara. Hii ina maana kuwa vitengo vya biashara ni lazima viwe vimeungana kiutendaji ili kufanikisha upatikanaji wa lengo kuu la biashara. Bila muungano wa vitengo mbalimbali vya biashara, haitakuwa rahisi kufikia lengo kuu la biashara.
Tumefika mwisho wa video yetu ya taratibu 5 za mfumo wa biashara ambazo huchangia biashara kupata faida. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zetu zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.